Jina yako?
Jina naitwa Shabani Abutwalib Mbaga, ni mwanachama wa tawi la Kagera.
Mchezo wa kesho na utazamaji?
Game ni ngumu kwa sababu timu zote mbili zimejipanga na kutegemea Kagera amedraw, nadhani game iliyopita kuna game amepoteza. Kwa hiyo nadhani ana pointi 1. Na Yanga amedraw moja, ameshinda moja, ana pointi 4. Nadhani na Kagera yupo nyumbani, sidhani kama game itakuwa rahisi kama tunavyofikiria. Kama Yanga amesajili vizuri na Kagera nao amesajili. Wote wana wachezaji wengi wapya, chemistry bado hawajapata, lakini ni mchezo utakuwa ni mgumu kuliko tunavyodhani.
Kagera hawajashinda michezo yote miwili zaidi ya kudraw na kufunga mmoja.
Yeah.
Watu wanawapa kipaumbele Yanga washinde. Wewe hili unalionaje?
Wanawapa Yanga kwa sababu wana fan base kubwa, mashabiki ni wengi, ni timu kongwe. Unaelewa? Na usajili wao ni tofauti kidogo na Kagera. Kagera amesajili, lakini nadhani Yanga amesajili international wengi. Unaelewa? Ndio maana watu wanawapa priority kubwa ya kushinda, lakini mpira una matokeo ya ajabu sana na ya kuumiza ya kikatili ambao anaweza kufanya da ukaamini kweli Kagera huyo aliyofungwa na Ruvu kampiga Yanga. Kwa hiyo tutegemea inaweza ikatokea chochote kwenye mpira.
Okay.
Nadhani mwamuzi ni dakika 90, lakini refa lazimeni wakichezesha mpira vizuri, nadhani tutegemea kuwa na mpira mmoja mzuri sana.
Tangu ligi ianze kuna makosa yote ambayo umeyabaini kwa jicho lako la kishabiki kwamba huenda wasimamizi wa mechi kama mareferees na wale wasimamizi wa pembeni wamefanya?
Hizo mistake zipo kwa sababu wale ni binadamu, sio malaika. Ni binadamu, wanakosea. Kila mtu anasema yake, unajua. Lakini unapokuwa umekimbia, umechemka, makosa yapo. Lakini basi yasiwe kama ya msimu uliopita. Sio kama msimu uliopita kwa sasa da. Mbona tulipoishia ndo tunapoanzia, kwa sababu sasa hivi kila timu imejipanga. Simba kasajili, Yanga kasajili, Singida kasajili, eti Singida, sorry, nani Kagera kasajili, na Mungu tunamuona yuko vizuri, Mtibwa kajipanga, Azam tunamuona naye yuko vizuri, umeona? Kwa unategemea na waandishi na nani eti waandishi wa nani wa marefa, maazmeni, basi na wao wajitahidi kuonesha kwamba kweli ligi yetu sasa hivi kule tulipotoka mwaka jana na sasa hivi tuna kitu kipya.
Wasimamizi.
Majina naitwa David Dionisi, mzaliwa wa Bukoba. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Kagera Sugar. Nawaambia mashabiki wote wa Kagera Sugar, kesho tuende Kaitaba saa 1 tumpige Mwananchi 3-0 bila hata kufanyaje, bila hata kupesa macho. Ana
Mmepoteza michezo miwili hapa. Hicho kiburi cha kusema kesho mnawafunga wananchi bao 3 mnakitoa wapi?
Yanga sisi kwetu ni kama wateja, tunajua tutawapiga so kama nyingi sana tuka 2-1. Alafu kuna kadi nyekundu itatokea mfano wa Yanga au wa Kagera Sugar, kadi nyekundu ipo.
Kuna baadhi ya wachezaji wenu walikuwa katika timu ya Kagera msimu uliopita, sasa hivi hawapo. Nani ambaye mnahisi anaweza kuwa msaada kwenu?
Kuna Kagera Sugar msaada pale, kuna Yesu Mwiru akianza pale mbele, ile beki ya Yanga tutapita bila kujisumbua.
Wengine?
Kuna yeye ambaye ameondoka tukaumia, aliondoka tukaumia, Zawadi Mauya, kisha akianza anaweza katumiza au tukamuumiza.
Okay.
Ndio mpira sio vita.
Edwin Leopold, natokea mtaa wa Bukere. Shabiki wa Yanga.
Okay, mchezo wa kesho na utazamaji.
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa timu zote mbili. Ukilinganisha kwamba timu mwenyeji ambaye ni Kagera Sugar hajapata ushindi katika mechi zake mbili, kasuluhu moja, kapigwa moja. Na kwa upande wetu sisi kama Yanga Afrika, ushindi tunahitaji mechi kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kujiweka vizuri, kupata point 3, kujiweka katika vizuri kwenye msimamo. Ukizingatia sisi tunataka ubingwa msimu huu.
Mmedraw mchezo mmoja, mmeshinda mchezo mmoja. Nyinyi pia mko yani hiyo ladha ya kusema kwamba nyinyi mko vizuri mnaitoa wapi?
Hiyo laza tumesajili kikosi kizuri. Tuna timu nzuri, wachezaji wenye ushindani, wachezaji wenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kesho tunaweza tukashinda.
Okay. Ni nani ambao unategemea kesho atafanya vizuri zaidi katika wachezaji ambao mmewasajili hivi karibuni?
Wa hivi karibuni, yaani wote ambao wamesajiliwa hivi karibuni, Kalinyo jana nimemwona ameingia dakika 30 tu ametoa assist. Kwa kesho tunaamini akianza kufanya vizuri zaidi. Yupo Kisinda, yupo Sapong. Wote hao ni wachezaji ambao tunaamini kesho watasaidia. Hata wachezaji wa ndani, mtu kama Yasini Mustafa, Kibwana Shomari, ni wachezaji wazuri, wanaendana na falsafa yetu ya Yanga. Kwa hiyo tunaamini teamwork ya wachezaji wetu wazuri tulionao itatusaidia kesho, tunaamini tutashinda.
Kwa majina naitwa Datus Silvanus, Ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Okay, una utazamaji mchezo wa kesho?
Kwa kweli mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kidogo, lakini kutokana na jinsi ambavyo tumesajili kikosi chetu zaidi ya bilioni 2 itakuwa ni vizuri sana, na hisi kesho tutapata ushindi mkubwa kabisa na mashabiki tutaweza kufurahi, na hisi Tanzania tutaenjoy kwa sababu
Ni mchezaji gani ambaye unategemea kumuona kesho akifanya vizuri zaidi?
ya wapo wengi, kwa sababu tumesajili wachezaji wazuri na wakubwa sana, na ukiangalia wametoka nchi za nje na wengine humu ndani wamefanya vizuri. Ukimzungumzia mtu kama Sapong, alikuwa kule Rwanda, lakini pia Kalinyo, no mwingine Yakoba, mwingine Tuisila Kisinda, na nahisi mnaona vitu vyake vizuri. Ukiweka na wengine pale Kibwana Shomari, Yasini Mustafa pamoja na fundi, naweza kumuita Faisal Salum Feitoto. Na mimi tutaweza kupata ushindi mkubwa, na kocha nahisi amekwisha kuzungumza na wachezaji vizuri, tutakwenda kushinda mechi ya kesho.